Yetu. Asante kwa ajili ya neema hii na kipawa cha uzima ambacho umetupa tena jioni ya leo. Watoto wako tunaisogelea mbingu tena, tukiomba neema yako, tukiomba rehema yako, tukiomba toba kwako. Mungu, tunaomba usitupite kwa siku ya leo. Tazama umetukusanya kwenye dari ya Bwana. Ninaamini unalo neno ambalo ndio chakula kwa ajili ya maisha yetu. Nami ninaposimama kufundisha jioni ya leo, e Bwana Yesu, kwa akili zangu kama binadamu siwezi. Ninahitaji neema yako, ninahitaji kibali chako, ninahitaji uongozi wa Roho Mtakatifu wako. Ukanishike Baba kwa mkono wako wa kuume, nisaidie Jehova ile kutembea kwenye mapenzi yako jioni ya leo. Asante kwa ajili ya watoto wako e Bwana, wamekuja jioni ya leo, wanakuhitaji wewe, wanahitaji neno la wakati, wanahitaji posho ya njiani. Ninaomba ufanyike chakula. Ikiwa kwa wale watu 5,000 e Bwana ulishuka ukawalisha kwa muujiza wa mikate michache na samaki, hata jioni ya leo Kristo, fanyika chakula kati yetu, fanyika chakula kwenye mioyo ya watoto wako. Pale paliko na majeraha e Bwana, nenda ukapagange. Pale palipoharibiwa na kularuliwa e Bwana, naomba ukapajenge kwa upya. Mahali ambapo pamekuwa jangwa, Kristo, sababisha maji yatokee jioni ya leo. Asante kwa sababu ulimwambia mwanamke Msamaria ya kwamba yeye anywaye maji yangu hataona kiu kamwe. Asante kwa ajili ya jioni, maana umetuandalia maji yaliyo hai yatakayofanyika chemchemi ndani yetu ili yabubujike kwa ajili ya kusudi lako e Bwana. Achilia hiyo chemichemi leo ikatembee kwenye mioyo ya watoto wako, ikaguse maisha yetu kwa viwango vya tofauti. E Bwana, nenda ukatuinue siku ya leo, tunatamani kukuona wewe. Fanyika macho katikati ya macho yaliyozibwa, fanyika masikio katikati ya masikio yaliyofungwa, fanyika sababu ya kutoka utukufu kwenda utukufu mwingine. Asante kwa ajili ya mtoto wako huyu wa kike na wa kiume. Mungu, ninaomba rehema yako ipite siku ya leo, ukamguse kwa viwango vya tofauti. Asante Bwana Yesu kwa sababu utaruhusu uvuvio mpya wa Roho Mtakatifu. Asante kwa ajili ya ufunuo unaokwenda kuutengeneza siku ya leo. Asante kwa ajili ya uwepo wako Bwana unaokwenda kuzaliwa siku ya leo, sawasawa na viwango vya utukufu wa jina lako. Ni katika jina lako Yesu Kristo Baba ninaomba na kushukuru, amen. Alafu keti kwenye uwepo wa Mungu tunapokwenda kula na kunywa mezani kwa Bwana. Mwambie jirani yako, kamata hilo wingu usiache likaondoka. Kristo apewe sifa. Haleluya, haleluya. Inachukua nafasi kumshukuru Mungu tena kwa ajili ya siku yetu ya tatu ambayo Bwana ametupa kwa ajili ya kujifunza maneno yake katika usharika huu wa Jubileti. Bwana Yesu asifiwe. Naamini ndani ya siku mbili yako mambo Mungu ameendelea kutufundisha tukiwa tunatembea na kichwa ambacho kinasema fahamu umuhimu wa nguvu ya Mungu kwa ajili ya mabadiliko yanayotokea juu ya maisha yako ya kimwili na maisha yako ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Fahamu umuhimu wa nguvu ya Mungu. Mwambie jirani yako nguvu ya Mungu. Mwambie unahitaji nguvu ya Mungu itakayokusaidia kuvuka saa unapita kwenye mabadiliko. Na kumbuka tunabebwa na kichwa ambacho kinatoka kwenye kitabu cha Nabii Isaya sura ile ya 43 na ule mstari wa 18 na wa 19. Biblia inasema, Bwana Yesu asifiwe. Mstari ule wa 18 anasema, msiyakumbuke mambo ya kwanza wala msiyatafakari mambo ya zamani. Mstari wa 19, tazama nitatenda neno jipya, sasa litachipuka, je, hamtalijua? Bwana Yesu asifiwe. Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji hata nyikani. Tuliangalia vitu vingi toka siku ya kwanza. Siku ya pili jana tukaangalia namna ambavyo unatakiwa kumwomba Mungu ili awakumbushe watu sahihi waje kwako kwa wakati sahihi. Bwana asifiwe.
Lakini jambo lingine ambalo tulijifunza jana, nilikwambia omba Mungu akupe macho sahihi ya kuwatambua wale ambao wamewekwa kwa ajili yako, lakini itokee basi kwa wakati sahihi. Amen. Lakini jambo la tatu tukasema jiombe ili usije ukafungwa macho ya kuwatambua watu waliopo kwa ajili ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Na leo ikiwa ni siku yetu ya tatu ya maombi ya toba kwa ajili ya kusababisha mabadiliko. Unapotamani kuona mabadiliko yanatokea kwenye maisha yako, unahitaji nguvu kubwa ya maombi ya toba. Bwana asifiwe. Toba ina sehemu kubwa sana kwa ajili ya kufanya mabadiliko. Toba inasaidia sana kubadili msimamo wa mtu wa kifikra. Mahali ambapo watu wanaona bonde, ukikaa kwenye toba na rehema, wao utaona kuna mlima. Fikra inabadilika, namna ya kufikiri. Kimsingi toba inamsaidia mtu afikiri vile Mungu anavyoona. Kristo apewe sifa. Kwa nini toba na rehema? Toba inamsaidia mtu kubadili fikra, msimamo wa kifikra. Unajua kuna mtu amekaa hapo humtoa. Kuna watu wamejifungia kwenye maboksi, yaani ukimwambia hii ni mbili, Bwana asifiwe, anakuambia hapana, hii sio mbili. Kwa nini? Fikra yake imefungwa hapo. Lakini ukitamani kukaa kwenye toba na rehema ya muda mrefu, itakupindua kwenye mitazamo yako. Haleluya, haleluya, haleluya. Kimsingi toba huwaga inabadili mwelekeo wa mtu. Mahali ambako aliona jangwa, akili itaona aha, kumbe hapa ni jangwa, lakini mbona nina Mungu anayeweza kufanya njia hata jangwani. Kristo apewe sifa. Toba itakulainisha ndani, itageuza mtazamo wako. Vile ulivyokuwa unaona utaona tofauti. Kimsingi toba inageuza uelewa wa mtu, inabadili mtazamo wa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Inakuandaa kwa ajili ya mabadiliko. Haleluya. Unapokaa kwenye toba kwa muda mrefu, ile toba inakupa maandalizi ya kupokea kitu kingine kipya. Kwa nini? Fikra zako zitageuka, mtazamo wako utageuka. Mahali ulipoona ndoa yangu imekuwa ngumu, ukikaa sana kwenye toba, ile nguvu ya Mungu itafanya uone mabadiliko yanawezekana. Kristo asifiwe. Haleluya, haleluya. Ile nguvu ya yale maombi ya toba yatakufanya uone kumbe hata mabadiliko juu ya watoto wangu kielimu ni rahisi. Kwa nini? Yupo Mungu. Kristo asifiwe. Toba inageuza mtazamo wa mtu wa kifikra. Yesu Kristo asifiwe. Maombi ya toba nimekwambia ni maombi ambayo yana mahusiano makubwa sana na mabadiliko yako. Ukikaa kwenye toba itakupa nguvu ya kubadili. Unajua kila mtu anakwama kuanzia kwenye fikra. Fikra ikishasema kwamba hapa siwezi kupita, hata ungefanyaje. Na ndio maana kuna watu waga tunawaombea hapa. Wewe unayefanya huduma ndani unaona kabisa mtu amefunguliwa, lakini fikra ya mtu inamwambia bado niko kifungoni. Haleluya. Kwa kimsingi hapo mnaachana. Wewe mtumishi unapambana, unapambana, umepigana na mamizimu, na mamizimu yanasema kabisa tunamwachilia, hatumtaki. Kesho mtu anakuja anakuambia, yani kwa kweli mtumishi, sisi tuna matatizo. Sijui kama umenielewa concept. Umenielewa hicho ninachokielezea? Fikra ya mtu ikifungwa kuchanganua mambo sawa sawa, rafiki, hata ungeongea ukatoka na povu mdomoni. Na ndio maana leo kuna watu ni walevi na wanakuja kanisani, lakini kwa sababu fikra zimeshikiliwa kwenye ule, hata Fanyaje bado tu atakuja. Ni mpaka fikra imefunguliwa. Sasa unatamani kuona unasogezwa kiwango kingine juu ya maisha yako ya kiroho na ya kimwili. Nguvu pekee itakayokusaidia kutoka hapa, wewe kama wewe, sio mtumishi. Kristo apewe sifa. Ni maombi ya toba na rehema. Kristo apewe sifa. Yataifungua fikra yako. Mathayo sura ya 4 na ule mstari wa 17. Mathayo sura ya 4 na ule mstari wa 17, Biblia inasema hivi: tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena kusoma. Tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Kimsingi ni injili iliyokuwa inawaandaa kwa habari ya jambo litakalo tukia. Kristo apewe sifa. Hakuna jambo linaweza likafanyika pasipo maandalizi. Kwa hiyo Yesu anapohubiri na kuambia watu kwamba tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia, anawaandaa kifikra kwamba ni kweli tunaishi, lakini kuna saa inakuja, kuna badiliko litatokea. Sasa ili kukutana na lile badiliko unatakiwa kutubu, maana watakaokutana na ufalme wa Mungu ni wale waliotubu wakaishi maisha safi yanayofanana na Kristo. Kwa kimsingi toba inakuandaa kwa sababu ya ufalme unaokuja. Ufalme ujao ni mabadiliko yatakayotokea. Kristo apewe sifa. Lakini ili ukutane na hilo badiliko, tubu. Kristo asifiwe. Mimi nasema Yesu akawaambia, tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Kuna jambo Mungu anataka litokee kwenye maisha yako. Ndio kuna watu wanafikiriaga ufalme wa Mungu mpaka tufike mbinguni. Hata duniani kuna ufalme wa Mungu. Kristo apewe sifa. Kuna jambo unatakiwa ulifanye ambalo litaufanya ufalme wa Mungu uonekane kwenye maisha yako, uonekane duniani, watu wajue hakika yuko Mungu anayeishi na aliye hai. Lakini ili ufalme wa Mungu utokee kwako, Mungu anataka toba. Kristo apewe sifa. Kumbuka nimekwambia kwamba toba inabadilisha msimamo wa mtu kifikra. Kwa nini Yesu aliwaambia maneno haya? Yumkini kuna watu walikuwa bado wanaona, ngoja kwanza nifanye fanye hiki, ngoja kwanza nitembee tembee hivi. Ndio Yesu anasema, unataka kuona badiliko limetokea kwako, kaa kwenye toba, kaa kwenye kutubu, sio kuombewa. Kristo apewe sifa. Sio kubandikiwa mikono. Nilisema kwa kweli kuna watu wanaamini sana kwenye kuombewa, lakini kuna mambo unataka hutaki yanakuhusu wewe mwenyewe. Haleluya, haleluya. Kuna mambo kadhaa natamani tujifunze yanayoweza kutusaidia kuifikia hiyo toba vile Mungu apendavyo. Jambo la kwanza, omba Mungu akusaidie kufanya maombi ya toba yenye msukumo wa taarifa kutoka mbinguni ndani ya moyo wako. Kristo asifiwe. Narudia tena, omba Mungu akusaidie kufanya maombi ya toba yenye msukumo wa taarifa kutoka mbinguni ndani ya moyo wako, kwamba kile unachokaa nacho kwenye toba kiwe na msukumo wa ndani. Kristo apewe sifa. Ndani umekisikia kinasukuma kwamba omba toba na rehema kwa ajili ya usharika wa Jubilate. Tamani Mungu akupe taarifa. Daniel sura ile ya 9.
Haleluya, haleluya. Kitabu cha Daniel sura ya 9 mstari wa kwanza. Biblia inasema hivi: katika mwaka wa kwanza wa Dario mwana wa Ahasuero wa uzao wa Amedi, aliyetawazwa kuwa mfalme juu ya miliki ya Wakaldayo, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu nalifahamu hesabu ya miaka ambayo neno la Bwana lilimjia Yeremia nabii ya kuutimiza ukiwa wa Yerusalemu, yani miaka 70. Nikamwelekezea Bwana Mungu uso wangu ili kutaka kwa maombi na dua pamoja na kufunga na kuvaa nguo za magunia na majivu. Mstari wa 4, nikamwomba Bwana Mungu wangu, nikaungama nikasema, E Bwana Mungu mkuu, mwenye kutisha, ashikaye maagano na rehema kwa wampendao na kuzishika amri zako, tumefanya dhambi, tumefanya ukaidi, tumetenda maovu, tumeasi, naam, kwa kuyaacha maagizo yako na hukumu zako. Bwana Yesu asifiwe. Omba Mungu akupe msukumo wa ndani wenye taarifa za kimbingu. Daniel alichukuliwa mateka akaletwa Babeli. Anasema kipindi hiki ulikuwa ni mwaka wa kwanza wa Dario wa kutawala. Alichokifanya Daniel, alisoma vitabu. Katika kusoma vitabu akapata taarifa ndani, kukagonga kwamba kwa nini? Aliangalia mfumo wa maisha ambao Israeli walikuwa wanaishi, akakutana na mambo yaliyoahidiwa kutokea kwa taifa la Israeli wakati wamechukuliwa kwenda uhamishoni kule Babeli. Kristo apewe sifa. Angalia kuanzia mstari ule wa 4, anasema nikamwomba Bwana Mungu wangu nikaungama. Amen. Kule juu anasema nikavaa na magunia, nikajipaka na majivu. Haleluya. Ukiendelea hapo katikati kule mbele, Biblia inasema tangu siku ya kwanza ulipoweka nia kuomba, mimi nilitumwa nilete majibu, lakini mkuu wa anga la Uajemi alinipinga siku 21. Kristo apewe sifa. Ina maana ndani ya siku 21 Daniel alikuwa anaungama, anasema nikamwomba Bwana Mungu wangu, nikaungama, nikasema e Bwana mkuu. Angalia ule mstari wa 6 wa 5, Biblia inasema tumefanya dhambi, tumefanya ukaidi. Kwa nini? Alienda specific kwenye tatizo. Mara nyingi tunaingiaga kwenye maombi bila kujua specific tunafanya nini. Daniel alipopata msukumo wa ndani akajua chanzo cha Israeli kuishi kwenye mabaya walioyaishi ni kwa sababu ya ufalme uliofanyika kule kwa Nebukadreza na ahadi ya miaka 70 ya taifa la Israeli kukaa utumwani. Hakuwepo kipindi kile kwenye damu na nyama. Saa anakuja kusoma vitabu, angalia, alipata taarifa kwa kusoma vitabu. Anapopata taarifa hajichomoi kwenye ile dhambi iliyosababisha Israeli watumikishwe kwa Nebukadreza. Maana angejichomoa angesema hivi, wamefanya dhambi. Tunaelewana? Lakini pale pameandikwaje? Tumefanya. Na yeye alijiunganisha mule ndani kwamba na mimi ni mmoja wa taifa la Israeli, ndio tuliomuasi Bwana, ndio tuliotenda dhambi. Baba, ninakuja kwako nikiwa nimevaa magunia. Wewe umesema mtakeni Bwana na nguvu zake, na mimi Daniel ninakutaka na nguvu zako kwenye toba itakayonifanya nikuone wewe, tutoke kwenye utumwa wa Babeli. Omba Mungu akupe msukumo wa ndani. Kama ni kupitia neno la Mungu, Omba Mungu ajifunue kwako. Kristo apewe sifa. Kama atakuinulia watumishi wakakufundisha kwamba unatakiwa kutubu vipi. Tena wakati mwingine unaweza ukakuta mtumishi anafundisha, wakati anafundisha wewe unasikia kengele zinafanya nini? Zinagonga huku ndani, unaona kabisa specific, hapa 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 ninapaswa kupavalia magunia, nikae kwenye toba na rehema ili Mungu aingilie kati hapa. Kristo apewe sifa. Toba na rehema imebeba mabadiliko ya fikra za mtu. Daniel alipoamua kutubu, uwe na uhakika alibadilika ndani, akasema hakuna mtu mwingine eti anaomba kwa ajili ya dhambi hii, mimi ndio nimejua, mtu mwingine hajui. Kuna mambo yako kwenye ukoo wa kwenu, hata ukisema ukawashirikishe ndugu zako hamtaelewana, hamtaelewana. Kwa nini? Hawajui, hawana ufahamu. Kristo apewe sifa. Wewe ndio umefunuliwa kuyajua. Kwa kama umefunuliwa kuyajua, wewe ndio unayetakiwa kusimama, utafute nguvu ya Bwana ishuke kwenye maagano yaliyoko kwenu. Kama ni kwenye makaburi, umwambie Baba, ninaipeleka damu yako ya thamani kwenye ibada za makaburi ya kwetu ambazo zimekuwa tanzi, zimesababisha tuishi kama Israeli walivyoishi Babeli. Maana saa tukitaka kuolewa haiwezekani kuolewa, saa tukitaka kuvuka haiwezekani kuvuka. Basi ninaomba toba mimi, maana tumefanya dhambi mimi na baba zangu, kwa sababu tulikuasi wewe, tukaabudu makaburi, tukaabudu mawe, tukaabudu milima. Uwe na uhakika toba hiyo itasababisha mabadiliko yaanze kuja kidogo kidogo kadri Mungu apendavyo. Kristo apewe sifa. Haleluya, haleluya. Yesu Kristo asifiwe. Injili ya Mathayo sura ile ya 10 na ule mstari wa 7. Biblia inasema, na katika kuenenda kwenu hubirini mkisema, ufalme wa mbinguni umekaribia. Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toweni pepo. Mmepata bure, toweni bure. Bwana asifiwe. Kipindi hiki ni Yesu alipowatuma wale thenashara kwa ajili ya kwenda kuhubiri. Bwana Yesu asifiwe. Akawapa maelekezo ya namna wanavyotakiwa kwenda kufanya. Angalia jambo la kwanza, anasema, na katika kuenenda kwenu hubirini, akaweka koma, mkisema ufalme wa mbinguni umekaribia. Bwana Yesu asifiwe. Ufalme wa mbinguni umekaribia. Nilikwambia hivi mwanzo pale kwamba ufalme wa Mungu unaweza ukashuka hapa hapa duniani. Haleluya. Si ndivyo? Sio mpaka ushuke wakati tunaenda mbinguni kwamba ufalme wa Mungu umekaribia wakati Yesu anarudi. Hapa hapa tunaweza kuuleta ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Mimi na wewe ndio wanafunzi wa leo ambao Yesu ametuweka, na anatamani kuona ufalme wake unajengwa hapa duniani. Kristo asifiwe. Bwana apewe sifa. Huwezi kufanya kazi ya kujenga ufalme wa Mungu kama ndani yako nguvu ya kimungu haipo. Na ndio maana hata wakati mwingine tu watu wachache tu wanaokuzunguka kazini kwako unaweza ukashindwa kuwa ushuhuda kwao wa kuonyesha ufalme ulioko ndani yako. Kwa nini? Ndani yako hakuna ushuhuda. Kwenye kinywa unatamka kwamba una ufalme wa Mungu, lakini kwenye uhalisia watu wengi tumekwama. Amen. Yesu anawaambia mnapoenda kuanza kuichapa injili, nendeni mkawaambie watu hivi, ufalme wa Mungu umekaribia. Bwana asifiwe. Hawa jamaa walikuwa na maelekezo ya Yesu mwenyewe. Kumbuka nimekuambia, omba Mungu akusaidie kufanya maombi ya toba yenye msukumo wa ndani, yenye taarifa kamili. Hawa jamaa walikuwa na taarifa ya Yesu. Yesu mwenyewe akawaambia, nendeni mkawaambie watu ufalme wa Mungu umekaribia. Kwa hiyo wanatakiwa waishi maisha ya kumpendeza Mungu, wakae sawa sawa na Mungu, kwani ufalme wa Mungu uko karibu. Wanataka mimi nikae katikati yao, wanitafute bila kuchoka, kwa sababu ufalme wa Mungu umekaribia.
Omba Mungu akupe taarifa kamili. Kristo apewe sifa. Yesu Kristo asifiwe. Bwana apewe sifa. Danieli sura ile ya 6. Tunapojiandaa kwenda kwenye pointi nyingine. Danieli sura ya 6 na ule mstari wa 25. Biblia inasema, ndipo Dario akawaandikia watu wa kabila zote na taifa zote na lugha zote waliokaa juu ya uso wa dunia, amani na iongezeke kwenu. Mimi naweka amri ya kwamba katika mamlaka yote ya ufalme wangu watu wote watetemeke na kuogopa mbele za Mungu wa Danieli, maana yeye ndiye Mungu aliye mbele, aliye na mamlaka yote ya ufalme. Mstari wa 26. Mimi naweka amri ya kwamba katika mamlaka yote ya ufalme wangu watu watetemeke na kuogopa mbele za Mungu wa Danieli, maana yeye ndiye Mungu aliye hai adumuye milele, na ufalme wake ni ufalme usioharibika, na mamlaka yake itadumu hata mwisho. Yeye huponya na kuokoa, hutenda ishara na maajabu mbinguni na duniani. Ndiye aliyemponya Danieli na nguvu za simba. Basi huyo Danieli akafanikiwa katika enzi ya Dario na katika enzi ya Koreshi Mwajemi. Omba maombi yenye msukumo. Ukianzia kwenye mstari wa kwanza wa sura ya 6, utaona Danieli alivyopita kwenye vita baada ya kupata taarifa ya kwamba maandiko yamesha sainiwa kwamba atakayeomba kwa Mungu mwingine ndani ya siku 30 atatumbukizwa kwenye tundu la simba. Daniel alipopata hiyo taarifa ndio akafanya makusudi. Biblia inasema akafungua madirisha kuikabili Yerusalemu mara 3, akaomba akisali kwa Mungu wake. Mungu alipomshindia kwenye tundu la simba, Dario anatangaza ndani ya Uajemi kwamba kuanzia leo mimi mfalme ninaweka amri, kila mtu atetemeke kwa Mungu wa Danieli. Sababisha, mwambie jirani yako, sababisha watu wengine watetemeke kwa Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Danieli asingekuwa na nguvu ya Mungu ndani yake, matokeo haya yasingelitokea. Lakini ile nguvu ya Danieli iliyokuwepo ndani ndio iliyosababisha Dario atangaze ndani ya Uajemi kwamba hakuna Mungu mwingine atakayeabudiwa ndani ya Uajemi isipokuwa Mungu wa Danieli, maana ndiye aliyemponya na tundu la simba. Sikiliza nikwambie, yako mambo Mungu atayafanya kwenye maisha yako kimabadiliko, kwa sababu umeweka hazina ya nguvu yake ndani yako. Anapofanya namna hiyo, Bwana, uwe na uhakika wako wakuu, wako watu wanaokuzunguka watasema, ama kweli yule Mungu wa fulani ndiye Mungu anayepaswa kuabudiwa na watu wote. Unaweza kufanyika sababu ya kuwaleta wengi kwa Yesu. Kristo asifiwe. Hadi wakuu, Danieli alisababisha wakuu wakapiga goti. Kwa nini? Nguvu ya Mungu ya kimaombi ya mkakati. Mwambie jirani yako, tengeneza maombi ya kimkakati yatakayosababisha mabadiliko yatokee. Kristo asifiwe. Angalia mabadiliko makubwa yaliyotokea kwenye ufalme wa Dario. Bwana Yesu asifiwe. Hayakuwa mabadiliko madogo eti. Kristo asifiwe. Unaweza ukafanya jambo ambalo lilikuwa gumu sana kutokea kwenye ofisi unayofanyia kazi. Watu wote walikuwa wanakudharau, wanakuona una kitu, wanakuona wanini, wanakuona ufai, wanakuona gae. Ninakwambia ukiitafuta nguvu ya Mungu ndani yako, ukamwambia Baba ingilia kati, ulete mabadiliko, utashangaa watakupigia saluti waliokudharau. Kwa nini? Mungu kaingilia kati. Biblia inasemaje pale mwisho kwenye ule mstari wa 28? Basi Danieli huyu akafanikiwa katika enzi ya Dario na katika enzi ya Koreshi Mwajemi. Lakini hakuna mafanikio bila gharama.
Mwambie jirani yako hakuna mafanikio bila gharama. Haleluya. Danieli aliingia gharama. Ile gharama aliyokubali ya kumbeba Mungu ndani, akaishusha ndani ya Uajemi, ikasababisha Danieli aheshimiwe na watu wote waliokuwa ndani ya Uajemi. Omba Mungu akupe taarifa sahihi ya nini unaenda kukiombea. Danieli wakati anaomba alikuwa anajua kabisa, okay, kuna saini zimeshasainiwa huko kwamba natakiwa kwenda kwenye tundu la simba. Amen. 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 Pointi ya pili. Nguvu ya maombi ya toba inampa Mungu uhalali na kibali cha kukusaidia ili usababishe mabadiliko yako, kwa sababu Mungu alimuumba mtu aishi duniani kwa ajili ya uzima. Haleluya. Nguvu ya maombi ya toba inampa Mungu uhalali na kibali ili akusaidie, kukusaidia ili kusababisha mabadiliko yako, kwa sababu wakati Mungu alimuumba mtu, alimuumba aishi duniani kwa ajili ya uzima, sio kwa ajili ya mauti. Kristo apewe sifa. Lakini leo tuna vitu vingi sana vimekufa kwenye maisha yetu. Amen. Kumbuka tu kwamba wakati Mungu alituumba, mtu alikuwa amelala udongo, hauongei. Lakini Mungu akasababisha uzima. Kwa alipomweka duniani, Mungu anachokitazama kwa binadamu awapo duniani anaishi, kila kitu kwake kinatakiwa kiwe hai. Kwa hiyo maombi ya toba yatamsababisha Mungu apate kibali na uhalali wa kukusaidia ili arejeshe uzima ulioibiwa kwenye maisha yako. Kwa sababu ulipoumbwa, uliumbwa ili uwe hai. Sasa ninapofundisha pointi hii, hebu anza kuangalia trendi ya maisha yako. Vingapi vimekufa? Maana kwenye hili eneo kwa kweli waga tunajitia moyo sana. Kristo asifiwe. Kuna mambo mengi sana unapambana yawe hivi. Sawa? Halafu hali halisi inakulazimisha yawe hivi. Tunaelewana? Kuna hali halisi ambazo zimeyageuza maisha. Badala ya kuwa hai yanakuwa yamekufa. Kwa hiyo unapokaa kwenye toba na rehema ya muda mrefu, wewe mwenyewe unaruhusu kibali na uhalali kutoka mbinguni visababishe uzima wa maisha yako yote ya kimwili na ya kiroho. Kwa nini? Kuna vitu vimekufa kwa sababu ya ukoo wa kwenu. Jifunze kitu kwa Daniel. Daniel anasema tumefanya dhambi. Kwa nini? Mauti Daniel hakuitengeneza. Baba zake ndio waliitengeneza roho ya mauti. Ukisoma kwenye Yeremia sura ya 25, Biblia inasema mtakuwa kitu cha kushangaliwa na watu. Kwenu hakutatokea sauti za vigelegele, sauti ya bibi harusi na ya bwana harusi. Kwa hiyo kuna ile roho ya mauti inaonekana wazi. Kwa Danieli anapoangalia na kuiona ile mauti, anaamua kuingia kwenye toba na rehema ili atengeneze uhalali na kibali kwa Mungu kuingilia kati ili arejeshe uzima kwenye vitu vilivyokufa. Kristo asifiwe. Haleluya, haleluya. Mwanzo sura ile ya 2 na ule mstari wa 7. Mungu alituumba tukiwa hai. Ili uishi duniani lazima uwe hai. Na ndio maana ukifa lazima upelekwe kwenye. Kwa nini? Uhai umetoka. Lakini kwa nini unaishi? Unaonekana ukiwa hai, Alafu kuna mambo mengi yamekufa. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7, Biblia inasema hivi. Kristo asifiwe. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Ndio msingi wa uumbaji. Mtu alipoumbwa mwanzo hakuwa na uhai. Kristo asifiwe. Hakuwa na uhai kabisa, lakini Mungu alisababisha mtu akapata uhai. Haleluya, haleluya, haleluya. Kristo asifiwe. Mungu akasababisha binadamu, anasema naye akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Ni matumaini ya Mungu kuona mtu anaishi kwenye uhai wa mwili na uhai wa roho. Ndio lilikuwa lengo la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kristo asifiwe. Kwa unapofanya toba na rehema, kimsingi unarudisha uhai ulioibiwa kwako, maana unamtengenezea Mungu mlango, unamwambia Baba, kwetu ndoa zimekufa, wewe ndio chanzo cha uhai. Kama ulipuliza puani pumzi ya uhai na mtu akawa hai, hata kwangu inawezekana ndoa zikapata uhai. Kama ulipuliza puani pumzi ya uhai ikarudi, uchumi wangu unaweza kuwa hai. Kwa unapofanya toba na rehema ya kumwita Mungu akae ndani yako kwa ajili ya vitu vilivyokufa, kimsingi unampa Mungu uhalali na kibali arudishe pumzi ya uhai iliyoibiwa kwako. Kwenye eneo gani unaweza ukaanza kuliangalia mwenyewe, ili tunapoingia kwenye maombi siku ya leo na siku zijazo uwe na sababu ya kumwambia Baba, hapa pumzi haipo. Wewe ulipuliza puani na binadamu akawa nafsi hai. Rejesha pumzi ya uhai, rejesha pumzi ya uhai. Unaweza kumwambia Mungu, ninataka nguvu yako itakayoniletea uhai, ukaiachilia damu ya Yesu mahali palipokufa, na ile damu ya Yesu kwa sababu imebeba kitu kinachoitwa uhai, uwe na uhakika kuna vitu vitakaa sawa. Kristo asifiwe. Tumia basi huu mstari huu kuyafufua yaliyokufa. Amen. Mungu ni yule jana, leo na hata milele. Aliyempulizia binadamu pumzi ya uhai anaweza kupuliza. We, jifunze kitu kwa Lazaro. Tunafahamu kwenye Injili ya Yohana sura ya 11, Lazaro alikufa akazikwa kaburini. Haleluya. Yesu ni nafsi ya pili ya Mungu. Kwa ndani yake ana nguvu ya kupuliza pumzi na uhai ukarudi. Alipofika kaburini akaomba maombi akasema, Baba, ninajua ya kwamba wewe unanisikia. Unajua alikuwa na ujasiri wote kwa sababu ndani yake nguvu ya Mungu ilikuwepo. Huwezi kuwa na ujasiri wa kumwambia Mungu afanye jambo kama ndani yako nguvu ya Mungu haipo. Kwa nini Yesu alimwambia najua unanisikia? Alijua kabisa yeye ni Mungu, ana nafasi ya uungu, hata kwenye kuumba aliumba. Biblia inasema akapaza sauti yake akaita, Lazaro, toka kaburini, njoo huku nje. Maandiko yanasema akatoka aliyekufa. Nini kimekufa kwako? Tumia sheria hii ya uumbaji. Mwambie Mungu ile kanuni, ile kanuni, ile kanuni iliyokufanya ukampa Mungu mtu uhai, ndiyo ninayoitaka. Fufua vilivyokufa ndani yangu. Ndio maana ninataka nguvu yako. Wewe umesema kwenye Zaburi, mtakeni Bwana na nguvu zake. Ninakutaka ili usababishe vifufuliwe vilivyokufa. Ni wewe. Tunaelewana? Ni wewe. Yohana sura ya 10 na ule mstari wa 10. Injili ya Yohana Mtakatifu sura ile ya 10 na ule mstari wa 10. Kumbuka, uzima wa mtu uko mikononi mwa Mungu. Unapokaa kwenye toba na rehema, unampa Mungu kibali. Kristo asifiwe. Kristo asifiwe. Kristo apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Injili ya Yohana Mtakatifu sura ile ya 10 Na ule mstari wa 10, Biblia inasema, nianzie mstari ule wa 9. Mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka, naye atapata malisho. Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Nami nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Mungu ndiye chanzo cha uzima wako. Haleluya. Toba na rehema inampa Mungu kurejesha uzima. Anasema mwivi haji. Kazi ya mwivi ni kuchinja, ni kuua, ni kuharibu. Hebu tafakari, kwa sababu ya ibada za kwenu, mangapi yameharibiwa? Mangapi yamenyongwa? Mangapi yamekufa? Lakini Yesu anasema mimi nilikuja ili muwe na uzima, kisha muwe nao tele. Kristo apewe sifa. Uko uzima ndani ya Yesu. Lakini wewe, nilisema hata jana kwamba Mungu hajawahi kushuka mahali akafanya jambo bila kuitwa. Lazima atokee mtu atakayemwambia, Baba, niko hapa mtoto wako, ninatengeneza uhalali. Mama yangu wa kiroho alinifundishaga akasema, maombi ya toba ni ambulance ya kiroho. Huwaga inapangusa njia kwamba nataka kupita, nina mgonjwa. Alafu yale maombi yanafika kwenye kiti cha Baba. Baba anaachilia nguvu ya uzima. Maombi ya toba yatakupa uhalali wa Mungu kurudisha uzima uliouawa ndani yako, kimwili na kiroho. Kumbuka tunatafuta mabadiliko. Mabadiliko hayawezi kuja kama Mungu hajaitwa. Mabadiliko hayawezi kutokea kama hujamtengenezea Mungu uhalali na kuruhusu apite ndani yako. Kwa nini? Kuna maisha ulishawahi kuyaishi. Hakikisha unamtengenezea Mungu. Mwambie Mungu, niko hapa, ninakupa uhalali na kibali chote ili wewe ulete uzima. Ni kweli shetani aliua ndoa, maana ndivyo ulivyosema kwenye neno lako kwamba mwivi haji ila achinje, auwe na kuharibu, lakini wewe umesema umekuja ili tuwe na uzima na kisha tuwe nao tele. Ninajua kabisa kwetu mizimu iliua hiki, ikaua kile, ikaua kile, lakini ndani yako uko uzima ulio hai unaoweza kutembea na mimi. Achilia Mungu apite katikati yako. Jifunze kukaa kwenye toba ili toba ilete uzima. Kristo asifiwe. Toba ilete uzima kwa kila kilichokufa ndani yako. Kuna maisha unayaishi sio kwamba unayapenda. Upendi. Niliwahi kusema nikasema, waulize watenda dhambi wote, si kwamba anapenda kufanya dhambi. No, amebanwa kwenye kona kwenye ulimwengu wa roho. Rafiki, wale jamaa walikaa kwenye nyumba ya Mariamu, wakamlilia Bwana, wakatubu, wakapaza sauti zao kwa Mungu. Ile sauti ya wale watu ikasikiwa na madhabahu. Mungu akateremkia gerezani. Kuna watu wako gerezani kwenye ukoo wa kwenu. Utalia wewe baba, kumbuka walioko gerezani. Nakwambia iko nguvu itashuka kwenye magereza, itafungua walioibiwa, walionaswa kwenye mashimo. Maana ndivyo Biblia inasema kwamba wamefichwa kwenye mashimo, wamekuwa mawindo ya adui, hakuna asemaye rudisha. Natamani wewe ufanyike sababu ya kurudisha wale waliozama kwenye mashimo ya shetani. Hawawezi kujitetea, maana wamekabwa kwenye kona. Sheria ya dhambi na mauti imewaunganisha kule. Ninakwambia toba yako itashuka kwenye hayo makaburi, itafungua waliofungwa, itashuka kwenye magereza, itawaweka huru wale waliosetwa kwenye magereza. Lazima mtu mmoja afanye ili Mungu asababishe kushuka. Tengenezea Mungu mlango wa uhalali. Toba na rehema itampa Mungu uhalali wa kushuka gerezani. Alishuka kwenye gereza, akapasua ule mlango, akamwambia Petro, amka, vaa viatu, vaa na nguo, toka twende. Kwani kuna watu waliomba. Fikiria kwenu wangapi hawajaokoka? Wangapi wanaenda kwa waganga mpaka leo? Haleluya, haleluya. Andika hii mistari itakusaidia.
Kwa sababu ya muda utasoma mwenyewe, ngoja niachilie hii mistari kwako. Wakolosai sura ya kwanza ule mstari wa 16 na wa 17. Andika Wakolosai sura ile ya kwanza ule mstari wa 16 na wa 17. Utaendelea kusoma, itakusaidia. Lakini andika Waibrania sura ile ya 10 na ule mstari wa 19 hadi mstari wa 21. Waraka kwa Waibrania sura ile ya 10 na ule mstari wa 19 na mstari wa 21. Waraka kwa Waibrania sura ile ya 10 na ule mstari wa 19 hadi mstari wa 21. Bwana Yesu asifiwe. Andika Injili ya Yohana sura ya 14 na ule mstari wa 6. Sitaisoma kwa sababu ya muda, utaenda kusoma kwa wakati wako. Zaburi ya 51 kuanzia mstari wa kwanza hadi kushuka kule chini. Naomba nisome Waibrania sura ile ya 10 na ule mstari wa 19. Naomba tusome hapo, alafu tuende kwenye pointi nyingine, lakini kisha twende tukaombe. Biblia inasema, basi ndugu, kwa kuwa tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu, njia ile aliyotuanzia iliyo mpya, iliyo hai, ipitayo katika pazia, yaani mwili wake, na kuwa kuhani mkuu juu ya nyumba ya Mungu. Na tukaribie wenye moyo wa kweli kwa utimilifu wa imani, hali tumenyunyizwa mioyo, moyo wa kweli, hali tumenyunyizwa mioyo, tuache dhamiri mbaya, tumeoshwa miili yetu kwa maji safi. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 23, naomba nisome na mstari wa 23. Na mlishike sana ungamo la tumaini letu, lisigeuke, maana yeye aliyeahidi ni mwaminifu. Kristo asifiwe. Biblia inasema kwa kuwa tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu pa patakatifu kwa kifo cha Yesu. Anasema damu ya Yesu, yeye aliyetuanzia safari iliyopita kwenye pazia ambalo ni mwili wake. Juzi niliongea kidogo nikasema kwenye Agano la Kale madhabahu iligawanywa mara nne. Kristo asifiwe. Kulikuwa na mahali panaitwa patakatifu pa patakatifu. Halafu kulikuwa na mahali panaitwa patakatifu. Kulikuwa na mahali panaitwa ua wa ndani. Kulikuwa na mahali panaitwa ua wa nje. Kristo asifiwe. Ua wa nje walikaa mataifa wakati wa ibada. Ua wa ndani walikaa taifa la Israeli. Hao ni watoto. Si unakumbuka kwa Mkananayo alisema siwezi kukitoa chakula cha watoto nikawapa mbwa. Bwana Yesu asifiwe. Halafu pale patakatifu walikaa makuhani. Patakatifu pa patakatifu hapakukaliwa mtu isipokuwa kuhani mkuu aliingia mara moja kwa mwaka, tena amefungwa kamba mguuni, kwamba akifia pale juu avutwe mpaka nje. Kristo asifiwe. Biblia inasema tuna ujasiri wa kwenda patakatifu pa patakatifu kwa damu ya Yesu, kwa sababu Yesu alitumia mwili wake kama pazia wakati yuko msalabani namna hii. Biblia inasema ghafla nchi yote ikawa giza. Ilipokuwa giza, tukio pekee lililokuwa linafanyika kwenye lile giza ni kulipasua pazia la hekalu. Kristo asifiwe. Alipolichana pazia la hekalu, tuna ujasiri wa kuingia, sio mpaka kuhani mkuu rafiki. Kristo asifiwe. Zile za kondoo na mbuzi zikaishia pale. Msalaba ukafuta kondoo na mbuzi. Damu ya Yesu ikafuta nini, ng'ombe na njiwa, zote zikafutwa siku ile ya pazia la hekalu lilipopasuka. Mgogo, Msukuma, Mchaga, Mzungu, Marekani, Mchina, ili mradi tu amekubali kusema Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, anaweza kwenda patakatifu pa patakatifu, kwa sababu Yesu alifanyika sababu ya kutuingiza. Akamwambia Baba, nimekuja kwa sababu nina nguvu ya damu ya Yesu, ninatubu kwa ajili ya ukoo wa kwetu. Hawakukujua wewe kabla, wakajenga Madhabahu za mizimu, nami ninaileta damu yako iingilie kati kwenye madhabahu za kwetu. Unaweza kufanya mabadiliko makubwa. Mwambie jirani yako usijidharau. Damu ya Yesu ina nguvu, ilitolewa kwa ajili yako. Yesu Kristo asifiwe. Kwa kuwa tuna ujasiri. Niliwaambia juzi hivi, isingekuwa ujasiri huu ambao nimeusoma kwa Waebrania wa kuingia patakatifu, mimi sikuwa na sifa za kuwa mhubiri kabisa. Nilishawahi kutoa ushuhuda wa nilikotoka hapa. Kwetu tulikuwa wapagani hata kama tulikuwa Wakristo. Haujawahi kuona kwamba wapagani lakini Wakristo? Kristo asifiwe. Kwani Yesu ni kuhani mkuu, alituinua na sisi akatupa vyeo vya kuwa makuhani, maadamu tu tumekubali. Haleluya. Kristo apewe sifa. Bwana asifiwe. Nikufundishe pointi ya mwisho. Pointi ya mwisho inasema dhambi iliingiza ulimwenguni aina ya maisha ambayo ilimuondoa Mungu kwenye maisha ya mtu. Fahamu ya kwamba dhambi iliingiza ulimwenguni aina ya maisha ya dhambi ambayo hayakuwa ya mtu. Kristo asifiwe. Mungu alimuumba mtu kwa mfano wake, lakini dhambi ilipoingia duniani ikageuza mfumo wa maisha duniani. Kumbuka pointi yetu kubwa, toba na rehema kwenye maisha yetu. Nguvu ya toba, nguvu ya maombi ya toba. Nataka ujue ya kwamba dhambi iliingiza ulimwenguni staili mpya ya maisha. Dhambi ilileta staili mpya ya maisha ambayo usipokuwa na akili ya kukaa kwenye toba na rehema, hautakaa uvuke kwenye mambo mengi. Unahitaji maombi ya toba na rehema yenye akili ya kugeuza fikra kimtazamo ili yamsababishie Mungu aingilie kati. Warumi sura ya kwanza ule mstari wa 28, Biblia inasema, na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wayafanye yasiyowapasa. Kwani Mungu alituumbia dhambi? Neno pumzi. Na kama walivyokataa kuwa na Mungu kwenye fahamu zao, Mungu alikaa pembeni. Si aliwaacha hata Adamu na Hawa? Akawaacha wafuate akili zao zisizofaa, ambazo hazitokani na Mungu, ambazo hazina uzima. Tumetoka kusoma pale juu, ambazo hazijui kwa habari ya uhai, zinachojua ni maisha ya kuishi kwenye mbufu, kwenye mauti, kwenye uharibifu, kila kitu kime. Kwani walivyokataa kuwa na Mungu kwenye fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao ili wayafanye yasiyowapasa. Hukuumbiwa dhambi wewe. Ukifanya dhambi hiyo ni kazi ya, yani unafanya kazi ambayo haikukupasa kuifanya. Nataka ufahamu wako upate akili kwamba dhambi iliingiza staili mpya ya maisha duniani. Kristo asifiwe. Ndio hiyo. Saa Mungu anataka uombe, mwili unasema nimechoka. Kwa nini? Mfumo mpya. Saa Mungu anataka ufanye cha kimungu, akili inasema hapana. Kwa nini? Mfumo mpya. Bwana Yesu asifiwe. Mfumo wa Mungu ulikuwa ni ibada ya Mungu na mtu. Biblia inasema jua lilipopunga, Mungu alishuka bustanini akaja kufanya ibada na Adam na Hawa. Dhambi ilipoingia, ibada ikaisha. Kristo asifiwe. Kuna mambo unataka yavuke, omba Mungu akupe kukaa kwenye toba na rehema, ili akili yako iweze kuyachambua mambo sawa sawa. Unajua akili ya mwanadamu wakati mwingine haiwezi kuchambua, inaonaga autofocus. Sijui nimeongea Kisukuma hapo kidogo. Bwana asifiwe. Nikisema autofocus si unaelewa?
Jicho lilitakiwa lione kwenye bati, lakini linaona mwisho hapa. Bwana Yesu asifiwe. Yasiyokupasa. Paulo ndio maana akaongea kwenye kitabu cha Warumi sura ya 7. Ole wangu masikini mimi, ni nani atakayeniponya na mwili huu wa mauti? Maana nitakalo kulitenda silitendi, ninalolichukia ndio ninalolitenda. Toba na rehema itakurejeshea kusudi la Mungu lililoibiwa ndani yako kwa sababu ya dhambi. Tamani Mungu aingilie kati. Mwambie Mungu, ni kweli tulipokataa kuwa na wewe ndipo ulipotuacha twende kwa akili zetu. Ninaomba kuanzia leo akili yangu ikusikilize wewe kwenye ulimwengu wa kiroho. Kile unachoniambia nikifanye ndicho nikifanye. Inawezekana Mungu kubadilisha mtazamo, akakupa mtazamo unaofaa mbele zake kwa ajili ya ufalme wake. Kwani tunatafuta kuleta ufalme wa Mungu duniani. Kristo apewe sifa. Haleluya, haleluya. Warumi sura ile ya 8 na ule mstari wa 2, Biblia inasema hivi: kumbuka, dhambi ilileta mfumo mpya wa maisha. Kama ilileta mfumo mpya wa maisha, unahitaji maombi ya toba na rehema ili umsababishe Mungu arejeshe mfumo wa kwanza wa ibada kati ya mtu na Mungu. Kama kuna vitu vilikufa ndani yako, Mungu arejeshe uzima, kwa sababu amesema mimi nalikuja ili muwe na uzima, lakini kisha muwe nao tele. Warumi sura ile ya 8 mstari wa 2 anasema, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Kristo apewe sifa. Sheria ya Roho wa uzima iko kwa ajili ya kutusaidia tutoke kwenye sheria ya dhambi na mauti. Niliwahi kufundisha nikasema, shetani sio mpumbavu, hakai mahali bila sheria. Kristo asifiwe. Especially mizimu. Wakati mwingine mapepo unaweza ukayakwaa tu barabarani, na ndio maana ukipiga kelele na yenyewe inakupigia kelele, tunatoka. Sio mzimu. Mizimu mara nyingi ni sheria ambayo iko kwenye koo za kwetu. Ibada tulizozifanya za matambiko zilitengeneza kitu kinaitwa sheria ya dhambi na mauti. Yaani ndani yake sio kwamba kuna dhambi tu. Dhambi ipo, lakini pamoja na dhambi kuna mauti pia. Kristo apewe sifa. Pamoja na dhambi kuna roho ya mauti pia. Na ndio maana hii kesi ni ngumu sana. Sio watu wengi wanaweza kupata ufahamu kirahisi, kwa sababu sheria ya dhambi pamoja na sheria ya mauti inasababishwa na mambo mengi ambayo yako juu ya maisha ya mtu kisheria. Sio kama unanielewa. Yako kisheria. Na ndio maana mizimu mkiigusa inakwambia wa kwangu nilikabidhiwa kwa sadaka. Mwambie jirani yako, roho wa uzima imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Tamani Mungu akupe neema ya kuomba toba na rehema isiyokoma ili ujinasue kwenye sheria ya dhambi na mauti. Mahali kokote uhalali wa mizimu unafanya kazi kwako, kwenye mikono yako, kwenye biashara yako, kwenye ndoa yako. Maana kuna ndoa zinapita kwenye mapito, halafu na wenye ndoa hawajui kwamba ni uhalali wa sheria ya dhambi na mauti, kwamba uhalali unawaruhusu. Hapa kwetu hakunaga ndoa kukaa sawa sawa. Hiyo sheria inahitaji maombi ya nguvu ya toba na rehema, maana dhambi iligeuza mfumo wa ndoa kwenu. Kwa hiyo na uhakika, ili mfumo ulioharibika wa ndoa zilizoko kwenu uweze kuachilia, unahitaji sheria ya roho wa uzima iingilie kati. Hiyo sheria inatafutwa kwenye nguvu ya Mungu. Nguvu ya Mungu utaipata wapi? Kwenye maombi ya toba na rehema yasiyokoma. Kristo asifiwe. Bwana apewe sifa. Sheria ngapi kwenu zimekuzuia usivuke? Natamani Mungu akupe mtazamo mpya wa kuona kwamba iko kitu kinaitwa sheria Ya Roho wa uzima. Ninaitaka hiyo sheria ya Roho wa uzima ikae juu ya maisha yangu, isababishe nibadilishe yaliyoharibika kwetu. Bwana apewe sifa. Kuna sheria nyingine ziko maofisini. Unaenda kukaa kwenye kiti namna hii, sheria ya dhambi na mauti ilishapandwa na aliyetangulia kuja. Hey, hukai. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, na ndipo mema yatakapokujia. Bwana Yesu asifiwe. Nafasi ya Mungu rohoni ndio uzima wa mwili wa mtu na kila kitu alicho nacho. Mungu anapokosa nafasi kwenye moyo wa mtu, uwe na uhakika kuna vitu vingi vitaharibika. Simama juu kwa miguu yako, twende tukaombe.